Kichwa cha somo kinasema kwamba adui wa nje hata kusumbua. Anaweza kutokea lakini hata kusumbua kwa sababu yuko mbali. Sasa anasema wale wa nyumbani. Nyumbani gani sasa? Hatuongee tu nyumbani mwa mtu, hata nyumbani mwa Bwana humu ndio wanaweza kusumbua zaidi kuliko walioko wapi? Nje. Na ndio maana mambo ya nje hayawezi kukusumbua sana, lakini mambo yaliyo ndani yanasumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nalikuja kumfitini mtu. Yaani mtu na ndugu yake. Hebu twende tusome. Anasema kitabu kile cha Luka 22 mstari wa 3 hadi wa 6. Unisikilize vizuri sasa tunapoenda kwenye somo kamilifu. Shetani akamwingia Yuda. Tumeona hapo? Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari. Tunapaona hapo? Kasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha. Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipokuwapo mkutano. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani alimwingia mtu gani jamani? Alikuwa ni mmoja wa wanafunzi, si maana? Na kwa nini alimwingia Yuda? Unafahamu sababu? Asingetafuta mtu mwingine. Alimwingia Yuda kwa sababu Yuda alikuwa anatembea na Yesu wakati wote. Ni mmoja ambao walifanya ishara, na miongoni mwa wale ambao Yesu aliwatuma wawili wawili, na Yuda alikuwemo. Ni miongoni mwa wanaosema pepo anatutii, Yuda alikuwemo. Ni miongoni mwa wale waliomfahamu neno Yuda manake sifa. Haleluya. Manake alikuwa na sifa. Na kwa nini alikuwa na sifa? Kuonyesha alikuwa na sifa, ndio maana ni mtunza hazina wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtunza hazina wa nini? Wa kwanza katika Biblia. Ndiye alikuwa anashika hela. Maana yake alikuwa na sifa. Kama ni elimu ya mkini alikuwa nayo, kama kusoma na kuandika ya mkini alijua vizuri, akawa mtunza hazina wa kwanza. Sasa shetani alimtafuta huyo huyo aliye sifa, mwenye cheo, ambaye ni miongoni mwa wale wanafunzi wale thenashara. Bwana Yesu atusaidie sana. Akamwingia huyo ili aweze kumkamata Yesu kirahisi, ili atasema hata safari za Yesu anakokwenda, ataeleza hata mipango ya nani ya Yesu anakokwenda kufanya. Maana yake anakaa wapi? Ndani, anakaa na Yesu, ni mmoja wa wanafunzi wake. Ilibidi amwingie shetani huyo ili aweze kufanikiwa ile haja yake. Hakuingiwa mtu mwingine asiye karibu na Yesu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ndio maana tunasema kwamba adui wa nje hatakusumbua, lakini wa ndani atakusumbua. Si anajua na saa ya kulala, si maana anajua sasa umeanza kukoroma, si anajua. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tunafahamiana. Ndio maana hata aliyesababisha hata Samsoni kuuawa ni mwanamke wa karibu. Nguvu zake ziko kichwani, niambie, wa karibu, mpenzi anampenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Karopoka kajaribu kupiga chenga, anafuatilia, piga chenga, anafuatilia, piga mpaka akasema yote. Angetoka mtu mwingine angesema yule yule wa karibu ndiye alimtenza nguvu Samson. Wa karibu, wanaokaa pamoja, wanaishi pamoja, nyumba moja, ndiye katoa siri.
Shetani alikuwa ameingia kwa Delila, ndio akaesa, jamani, tayari amefungwa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akateswa Samsoni kwa sababu ya mtu aliye nani? Karibu wa nyumbani mwake. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Sasa unaangalia hapa Yuda anamuingia, anaingiwa na shetani. Na alipoingiwa na shetani, Biblia inasema kwamba akaondoka akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Akasema nao makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia nini mikononi mwao, ili waweze kumaliza, waweze kumuua, waweze kufanya vitu mbalimbali. Sasa hela zenyewe zinaisha. Tena cha kushangaza kibinadamu kwamba kama pengine palikuwa na mshahara, basi Yuda alikuwa wa kwanza kupata mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia haijasema alikuwa anapata mshahara, ni hayo nasema tu. Sasa anatoka miongoni mwa wale thenashara wale ambao amewaamini, miongoni mwa watu 12 anatoka mmoja, wanabaki 11. Ndiye anaye saliti miongoni mwa watu, miongoni mwa watu wa nyumbani, yule ampendaye, yule ambaye ni sifa, yule ambaye Yesu aliona watu wengi kamchagua nani? Na Yuda. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa wakati fulani usikasema kama hey, Bwana ameingia mtu mwingine kwenye uongozi asiyefaa. Wakati fulani Bwana amemuweka kwa wakati wake. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Sasa unaangalia, nimesema adui wa nje hata kusumbua. Atakayekusumbua ni wa ndani. Angalia alipofaulu kweli, akasema nao jinsi atakavyomtia mikononi mwao. Biblia inasema kwamba akatafuta nini jamani? Nafasi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Akatafuta nafasi. Kwa wakati mtu ambaye yuko miongoni mwetu, wakati fulani ukae kwa akili, anatafuta nini jamani? Nafasi. Hata wakati fulani anatafuta namna ya kuchomeka jambo ambalo haliko, sio lenyewe. Anatafuta nini? Nafasi. Na mtu anaweza kummaliza mtu ni mtu anayekaa karibu na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Yuda tunakuta kabisa anatafuta nini? Nafasi, namna ya kumkamata nani? Yesu, na kumtia mikononi mwa wale wakuu wa makuhani na majemedari. Bwana Yesu atusaidie. Ana kirahisi tu anampeleka Yesu wake, yule aliyewasaidia, yule aliyewafanya wale, yule aliyewatendea miujiza, yule ambaye waliona kabisa vitu vinaongezeka, vikapu vya samaki na mikate inaongezeka. Yule yule Yuda hakumbuki kwamba nikiwa na njaa nani atanilisha? Hakumbuki hilo. Yeye ameshika vipande 30 vya fedha, hajui kama vinaisha, anachukua nafasi ya kumsaliti, ya kwenda kinyume. Yule wa ndani ndiye anayetoa siri. Watu wa ndani, ndugu zangu, akiamua kuasi anaasi jumla. Kwa ni kukaa kwa tahadhari. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuja kwa jina vizuri na akasema Bwana asifiwe vizuri, na akaomba mpaka akanena kwa nini? Kwa lugha, mpaka kalia na kulia ukafikiri ni kweli. Ndio maana kila jambo unapolisikia uliweke kwenye mizani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kabisa baada ya hapo liliwasumbua mpaka Yesu anakamatwa. Lilifanya watu wengi kulia kilio. Mama yake analia, wanafunzi wanatawanyika, wanakimbia. Yesu anajitahidi, Petro anajitahidi mpaka kusema simjui huyu mtu. Sababu ya mtu gani? Yuda. Kundi limeparanganyika, na ili litimie neno nitampiga mchungaji na kondoo watamani. Aliyesababisha kondoo litawanyike nani? Yuda, mtu mmoja miongoni mwa wale wanafunzi wake, adui wa ndani. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Adui wa ndani anasumbua.
Na ndiye anayefungua mlango wa mapepo na maroho mbalimbali yapate kuingia. Hilo ulifahamu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Wakati tukiwa kule nyumbani, kuna kijana mmoja wakati tuko msibani akawa ametokeza, anasema mzee Mwasile, mnalia tu hapa nini? Anasema huyu mama ametuita tumekula mtoto huyu. Tukiwa kule Mbeya, anasema na mwisho tunafanya anasali. Asali huyu anavaa mavazi meupe bure tu huyu. Unawafahamu anavaa mavazi meupe, si ndio? Anasema anavaa mavazi meupe bure tu, mchawi mwenzetu huyu. Anasema usifikiri natania hata kesho, hata pepo zikisha nakwambia hata kesho. Nikafikiri uongo, pombe zimeisha. Sema asema mzee Mwasile, usifikiri kwamba nilikuwa nadhani mimi mchawi baba. Nikamuuliza mnaingiaje kanisani mnakuja? Sema hata kwako wakati tunakuja. Mnaingiaje? Akasema hivi, akiwapo mchawi mmoja ndiye anatufungulia njia. Umenielewa? Kumbe wakiwa wachawi wawili wanafungua njia kubwa zaidi. Ndio anaoruhusu. Njoo, huyu anasema anaita wa upande huu, huyu wa upande huu. Kama wako wanne pande zote, wa huku njoo, wa huku njoo. Aliyesababisha, anaongea kijana ambaye ni mchawi, anaongea mimi ni mchawi. Na akasema na mwingine akasema na yule mwingine mchawi, tena akamsema na kijana mwingine mdogo, mpaka hata kesho yake nikamwita, vipi mwanangu? Akasema hapana baba, mimi mchawi, huyu mchawi, huyu mchawi, huyu hajaokoka, huyu mwenzetu tunaruka naye usiku. Unaona vitu hivi? Anaongea vitu hivi. Lakini lengo nitaka niseme kwamba wakati mtu mbaya akiwepo ndani ndiye anakuwa sababu ya. Sasa uangalie, ndio maana maandiko yanataka tushughulike na walio wapi? Ndani. Haleluya. Uangalie sasa hapa Biblia inasema kwamba Yuda akaingiwa na shetani. Yuda mmoja wa wanafunzi ndiye katoka nje kasema nao jinsi ya kuweza kumtia mikononi mwao. Makuhani na majemadari wakafurahi. Haleluya.